Mojawapo wa vibao vyake ambavyo vimepata umaarufu wa kupendwa na mashabiki wengi wa muziki, hasa wanaofagilia mitindo ya Injili. Kipawa chake Abubakar Radido Opondo, anayefahamika kwa jina maarufu kama Willy Paul, kimempa sifa tele na kumfanya kuinua hadhi yake katika jamii huku akikitumia kuikimu familia yake kupitia riziki.
Natoka kwa familia wasee watatu, maboys watatu. Mimi ndio last born. Hata ukiniangalia utajua mimi ni last born. Na nimechopia tu hapo hapo Mathare.
Willy anasema ari yake ya kuanza muziki haikuanza jana wala juzi, bali ni kitu alichokienzi tangu kitambo.
Nilianza kufanya muziki nikiwa shule. Nikiwa class 3 nilikuwa naimba imba ile ya watoto nini na nini. Kumbe God alikuwa anataka kuniambia, kijana, unaweza make. Nikiwa high school nilikuwa tu nafanya music. Yeah, nilianza na song inaitwa Rabuka. Ilidu poa. God alinisaidia ikadu poa.
Kibao chake cha kwanza alikitoa pindi alipomaliza darasa la 8 na katika muda wa miaka 3 amefahamika kutoa vibao 6 vikiwemo
Nasema leo umelemewa, lakini kesho you never know.
Sitolia, Mpenzi. Na je, sababu kubwa ya kuimba wimbo huu ni ipi?
Marafiki zangu kuna wale waliuawa. Hiyo siku nilikuwa shule, bado niko primary. So nilirudi mtaani nikapata wameuawa, sijui walikuwa wameiba wapi nini na nini. Unajua nilikuwa group moja nao. So mi yenyewe nikaomba tu God nikamwambia asiniache, cause akiniacha sijui kutakuwaje.
Licha ya mafanikio yake, Willy kama wasanii wengine hajaepuka kuhusishwa na vitendo ambavyo haviambatani na maadili ya Kikristo, na ni mwezi jana tu alipovumishwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na msichana mmoja katika jumba la KICC.
KICC hapo hiyo basement hata ilikuwa nasema ukienda hapo uangalie venye nasikia mimi kuna CCTVs kila mahali. Sizo kamera zingeshika. Hii ilikuwa ni setup, na the good thing ni mse alikuwa amei set up alishajulikana, na mimi hata nilimsamehea.
Na je, huu uvumi kuwa Willy Paul ana desturi ya kuwataka wasanii kabla ya kushirikiana na yeye katika muziki wampe 100,000 ni kweli?
God akikupatia talent, okay, imaanisha tunafaa tu ya do, hapana, but at the same time ni lazima pia kusaidia kupata income yenye inakusaidia kujikimu kimaisha.
Yote tisa. Ukweli ni kwamba licha ya changamoto za ujana anazokabiliana nazo, Willy anaendelea kung'ara katika fani ya muziki, huku umahiri wake ukidhihirika na tuzo mbalimbali alizojishindia.
So far after Groove Awards nilipata Mwafaka Awards, Song of the Year na Collab of the Year, hiyo ni Sitolia. Then nikapata Coast, nikachukua Male Artist na Song of the Year bado Sitolia.
Na si hayo tu, Willy amejikakamua kuhakikisha kwamba mashabiki wake daima wanapata vibao safi.
Mama sari sari, wa baba furi furi, wa mama sari sari, wa baba furi furi, watoto tuvi tuvi, eti tuvi tuvi, hey, kwa vile hey, hey, hey.
Amevuma sana kwa nyimbo zake za Injili kama vile Sitolia, Rabuka na Mpenzi. Willy Paul pia ameshirikiana na kikundi cha Sauti Sol kutoa wimbo ambao utatolewa hivi karibuni. Pheona Kenga, CitizenNipashe, Masomaso.